Ninakwambia siku ya tatu ilipofika wanaenda kufukua, alishakufa siku nyingi. Mungu afanyaje? Kazi yake. Na yote hayo ni acha, nimepata ufunuo ambaye Yesu aliupata. Wakufa siku tano na kufanyaje? Na kufufuka. Ndugu zangu, tusome neno na tukae tutafute Mungu. Tutafute uhusiano na wanadamu, tutafute uhusiano na nani? Na Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye mbingu isipokuwa Yesu peke yake ndiye ana mbingu ya kutupeleka. Kwa nawasihi kwa huruma zake Yesu, naomba muitoe miili yenu iwe sanamu, iwe dhabihu takatifu, maana ndiyo sadaka ambayo Mungu anaifanyaje? Anaikubali. Si mseme tu amina. Kwa nawasihi miili yenu isitumike kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kumtafuta nani? Mungu. Hawa waliposikia neno linafunguliwa, maisha ya mtu inafunguliwa, wakaanguka chini, wakainama. Kumbuka hawa hawako Kariakoo ya Dar es Salaam, hawako hapo mjini Arusha. Hawa watu ambao wanasoma habari zao wako wapi? Nasema wako wapi? Wazee wanne wako wapi? Mbinguni. Wale wazee 24 wako wapi? Mbinguni. Lakini pamoja na kwamba wako mbinguni, mahali pasipo na njaa wala kiu wala dhambi wala jua halipo, ila nuru ya mwana kondoo ndiyo inawamulika. Waliposikia kitabu kinafunguliwa, wakaanguka chini, kwa sababu kitabu kinafanyaje? Kinafunuliwa. Mimi sijui kitabu chako kinapofunuliwa na Mungu unachukuaje? Unajichukuliaje? Neno la Mungu sio la kuzoea. Nilisikia jana, Mungu wetu anaposema nasi, jichukua nafasi ya kujitafakari. Jitafakari, unaishi vipi na Mungu? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Leo Yesu akija kuchukua kanisa, utakutwa au unaachwa? Hapo kimya. Sema amina uliyebarikiwa. Ndugu zangu katika Kristo, na wasii leo kila mmoja asikie kuanguka maisha yake yanapofunuliwa na Mungu. Sema amina. Tuko pamoja. Wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao wakiwa na kinumbi na vitasa na dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya nani? Ya watakatifu. Nilitangulia kukuambia ile pembe saba inawakilisha nini? Maombi ya watakatifu. Na umeona watu wanaenda mbele za mwana kondoo, wameshika vinumbi, vitasa, sio vitasa vya milango, ni aina ya zana za kumsifia nani? Mungu wao. Wamebeba uvumba, walikaanguka mbele ya mwana kondoo kwa sababu kuna maisha imefunguliwa. Sema amina. Once unapokutana na Mungu kwenye maisha yako, hautabaki vile ulivyokuwa. Lakini kinachokusababisha umuone hakuna mabadiliko ya jana wala juzi, ni juzi yako ni kama sijui siku gani yako, ni kwa sababu umebaki kawaida. Wewe ni mtu wa kawaida. Imani iliyoko ndani yako ni ya nini? Ya kawaida. Hata Mungu uliyembeba ni wa nini? Wa kawaida. Maana yake miujiza haitokei kwako kwenye maisha yako. Hakuna kitakachofanyaje kinachotokea kwako, kwa sababu umeishi kawaida mpaka kila kitu chako ni nini? Ni kawaida. Mungu nisaidie mnielewe. 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa kumnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila la lugha na jamaa na nini na taifa. Huyo ndio mwenye uwezo wa kufungua nini? Kitabu. Mwenye uhai, mwenye uwezo wa kuutoa uhai wake. Akasema umestahili. Wakaimba, wakatunga na wimbo mbele ya kiti cha nini? Cha enzi. Wameanguka, wanasujudu wakisema, mimi sisujudii sanamu, Mimi sisujudii nabii wala mtume wala mchungaji, nitamsujudia Mungu aliye hai. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Asifiwe Yesu. Sijasema msiheshimu watumishi wa Mungu, msininukuu vibaya. Heshima na kusujudu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo swala la kuheshimu kwa kile walichokibeba, wanastahili haki yao, lakini swala la ibada kumpatia yeye mwanadamu kama wewe, hilo ni kosa kubwa hata kuliko la jinai. Mwenielewa anachosema? Ni kosa kubwa sana kuisujudia mwanadamu mwenzako. Hawa wazee na hao wenye uhai wanne waliobeba chetezo, waliobeba vitasa, waliobeba dhahabu, walipoanguka wakasema, mstari wa 9, wakatunga wimbo, wakaimba, umestahili wewe nani? Mwana kondoo, kukitoa nini hicho kitabu na kukufungua nini mihuri zake. Kulikuwa na mihuri ngapi? 7. Katika maisha yeyote, kila kitabu kilichoandikwa, unapoandika chochote kuna muhuri unagongwa. Ina maana kama ungeniletea barua umegonga muhuri ama haina muhuri, haina saini yako, hiyo sitahesabu ni barua, nitaona tu kama ni si nitumie Kiswahili gani. Lakini pointi yangu, mihuri inawakilisha ile alama ya uwasilisho wa maana ya kile kilichobebwa. Kwa hiyo Yesu amekuja kama mkombozi wa ulimwengu. Yesu amekuja kama kondoo wa kuchinjwa kwa ajili ya kulipata kanisa. Wala hakuja kucheza sarakasi. Hakuja kucheza sarakasi ambazo leo watumishi wanaicheza. Yeye ametuletea injili ya kweli, na hiyo injili ndiyo inayostahili kulibadilisha taifa na kanisa. Kwa tunapaswa kuinyenyekea na kuisujudia nini? Hiyo kiti cha nini? Cha enzi cha mwana-kondoo. Mmenielewa ninachosema? Wanawasihi kwa huruma ya Yesu Kristo, mjitoe kikamilifu, azatoeni miili yenu iwe sadaka dhabihu takatifu kwa Mungu, maana ndio ibada ambayo Mungu anaifanyaje? Anaitaka kwenu. Je, tunatumikaje tunapokuwa chini ya jua hili? Nani amechukua nafasi ya moyo wako? Ni nani ambaye umempa moyo wako? Je, umeipa mikate nafasi kubwa kwenye moyo wako kuliko neno? Maana Yesu aliwakemea siku ya pili, akawaambia, hapana, ninyi ni wala mkate. Mimi siko tayari kuwatengenezea tena mikate ya jana. Sasa hivi mnataka mkate, mkae chini niwape knowledge ya rohoni. Mkipata ufahamu, nitakwambia, nitakufundisha namna ya kutengeneza sabuni kauze. Utapata hela, nenda kanisani, utabarikiwa. Lakini wa kwanza una msingi wa Mungu wapi? Ndani. Nitakufundisha kulima shamba, utakapovuna utapata chakula na sehemu ya Mungu utampelekea, hapo utabarikiwa. Yaani anawafundisha kazi na imani za kutengeneza kinachozaa mapooza. Kanisa linadumaa, watu hawaendelei, uchumi zinashuka kwa sababu kuna vitu haviko sawa sawa. Asifiwe Yesu. Sasa tumefika ambalo ninatathmini mwenyewe. Je, Yesu, hili ndio kanisa lako ulilolifia? Ili kanisa la leo, ili ambalo linabeba utukufu wako, hili ndio ulilifia wewe? Napata shida, naitafuta lile kanisa ambalo lilikuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Watu walikuwa wanyenyekevu mbele za nani? Unaposikia neno Mungu, moyo wako unapasuka, unasikia kuogopa, unasikia hali ambayo si ya kawaida kwenye maisha yako.
Maana umemshikia mtu ambaye ndio hatima ya maisha ya nani? Ya kwako. Sema amina, kanisa la Bwana. Simchukii mtu yeyote, maana kila mmoja atatoa hesabu ya kazi aliyefanyaje, aliyepewa. Lakini ninachukia mtu anayegeuza neema ya Mungu, kuibadili, kuiteka akili ya wengi, kupumbaza, wakae mahali ambapo hawaendelei, hawana juhudi wala jitihada ya kutafuta focus ya mbingu, ya kutafuta namna ya kuona Mungu kwa karibu, wakaonyesha alama ya kuona Mungu, wafanye kazi na kafanikiwe, na kuwatengeneza kwenye imani ambayo ina mfumo wa kuamini mtu mmoja, na huyo mtu mmoja akifa na kanisa lenyewe limefanyaje? Limekufa, kwa sababu mtabiri atakuwa haipo tena, wa kusema yale aliyokuwa amezoeleka kusema haipo tena. Hilo sio kanisa Yesu alilitaka. Kazi ya kanisa ni kutengeneza mfumo kwamba umeokoka, wataokolewa wengine, na hao utawafundisha wakawa mitume, wakawa manabii, watakaoendeleza kazi ya nani? Ya Mungu. Upo haupo, ile kazi sio yako, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Wewe umewekwa kama dereva tu ya kuonyesha, kuongoza ile gari lifike linapotakiwa kufanyaje, lakini ina haina maana dereva akishuka gari halitakuwa linafanyaje, linaenda. Atapakia dereva mwingine, ataendeleza nini na ile safari iende. Eti dereva ameondoka, amekufa, na gari lenyewe alifanyaje? Haliendi tena, maana hakuna mwenye ufunguo. Hiyo sio injili ya kweli, ni injili ya ulaki. Ndugu zangu, mnanielewa? Mtu mmoja nimeona anachukua jiki, ile jiki mnasafishia nguo, hati anawalisha watu kanisani, anaita ya upako. Na wengi nimeona ni umati ya watu ambao hata siwezi kutoa idadi yake, maelfu kwa maelfu. Anauza jiki, anawauzia wajinga ambao wamepumbazwa nini akili zao. Sio kanisa Yesu alilitaka hilo. Si kama unanielewa? Nafundisha kwa vitendo, lakini nataka uelewe Yesu analitaka kanisa lake. Ndugu zangu, niwaeleze, tujifunze mti. Anasema mtakapoona tetesi ile inaanza kuchipuka, mwana wa Adamu yu karibu kufanyaje? Kuja. Naomba sana mwasi, Yesu anarudi, lakini atukute basi tuko kwenye mkesha wa kumsubiri nani? Yeye. Asitukute tunakunywa jiki. Jamani, mnanielewa? Asitukute tunaendelea kulisha nyoka upako. Hilo sio kanisa Yesu alilitaka. Mathayo anasema watasema Bwana Bwana, Yesu atawaambia mimi siwafanyaje? Tulifanya miujiza. Anasema na miujiza yenu mimi sifanyaje? Sitambui hiyo miujiza. Someni Biblia, anza siku za mwisho.